Na kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Kwamba hapa ufanye kwa moyo wa bidii, utende moyo wako ukiwa umeambatana naye. Unapojenga hiyo nyumba, hakikisha unaijenga kwa formula zake, moyo wako utembee naye, umpende, umkubali, na moyo wako utende kwa ukamilifu. Sasa tunakuja, huyu aliambiwa ajenge nyumba ambaye Daudi alitaka kujenga, Sulemani ndo ameambiwa ajenge. Sasa hapo anapewa agizo namna gani asiende kujenga tu kwa sababu anajenga. Ajenge akiwa anajua anamjengea nani, na ajenge kwa taratibu zipi, akiwa anaambatana naye kwa namna gani, anapewa hii. Sasa leo tunakuja kwetu sisi watumishi kwamba unafanya huduma ama unatumika chini ya. Hii ni kanuni ambayo lazima kila mtu awe nayo. Kanuni hii mtu asipokuwa nayo ni ngumu kufanya kazi. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta pia maisha yako yanakuwa kwenye zigzag fulani ya kuto kupokea ama kuto kunyooka katika maisha yako hata ya kimwili, kwa maana ustawi, afya, kibali na mambo mengineyo, kwa sababu ya kuto kukaa ndani ya zile kanuni zake. Akikuona umekaa kwenye hizo kanuni zake, umeambatana naye, ni kwamba umemtambua yeye ndio aliyekuweka hapo, amekuchagua kukaa hapo. Kwa hiyo unafanya ukiwa moyo wako unampenda yeye, unamkubali yeye, na umekubaliana na hicho, ukijua kabisa jicho lake linatafuta tafuta mioyo ya watu ili iweze kuangalia. Kwa hiyo katika hatua na jinsi yoyote ambayo ninayofanya, lazima nitambue kwamba Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kutambua mawazo. Anatafuta mioyo na kutambua mawazo yaliyoko ndani ya mioyo ambayo imejaza fikra zake mtu huyo, fikra za namna ambavyo anavyofanya. Je, anafanya kutokana na fikra gani iliyotokana na mawazo gani uliotokana na moyo wa aina gani, mahali gani ulikokuwa. Kwa hiyo yeye hata kuja kuangalia kile ambacho nimefanya, ila anautafuta ule moyo wangu. Ndio hicho tumesema pale mwanzo kwamba Mungu anapotaka kuangalia na kukagua kazi yake, anaanzia kwenye moyo na sio kwenye utendaji. Na ndio tumeona hapa Sulemani sasa anaambiwa, akipewa maagizo namna gani atakavyofanya hiyo kazi kwa kuzingatia moyo. Lakini neema Mungu itoshe kwetu sisi tukijua kabisa ya kwamba mimi basi Mungu siwezi kumfikiria alafu nikasema nampenda. Naweza nikamfikiria na nisitende haki kwake, nisitende vyema kwake, kwa sababu hayuko kwenye moyo wangu, sijamkubali. Kumfikiria mtu sio kwamba umemkubali. Unaweza ukamfikiria kwa sababu ya kitu fulani ambacho unajua kina faida na wewe. Hicho ndicho ambacho watu wengi unaona kama vile wanampenda Mungu, lakini wanang'ang'ana kwenda kanisani kwa sababu wana mambo yao. Kwa hiyo wanajua kwamba Mungu ndiye anayeweza kuwatatulia ili maisha yao yakae vizuri. Kwa hiyo wanaweka bidii kwenda, lakini sio kwamba wanampenda Mungu. Ndio maana siku wakipata huwezi kuwaona kanisani, ama pia wakikosa unaweza usiwaone kanisani. Wanatembea na upepo unavyokwenda na wao. Lakini yule ambaye amemweka Mungu kwenye moyo wake, basi huyo hata kama hali imekuwa ni ngumu kiasi gani, bado haiwezi kumsumbua. Atasema mimi nitakaa na wewe Bwana, kama ni kuabudu nitakwenda kuabudu, kwa sababu najua wewe utafanya. Sasa Mungu anapoona hivi, anapotafuta ile mioyo, akakutana na moyo wa namna hiyo, haki yake anaiweka na kutengeneza mazingira ya kufungua, kama ni mlango ulikuwa umefungika, kama ni kitu gani kilikuwa kimefungwa, kama ni mambo gani yalikuwa yamekaa vibaya, anaingilia kati na kuweza kutengeneza. Mungu hatendi tu kwa sababu eti tumeomba na kufunga. Anatembea kwenye mioyo yetu. Anatembea kwenye mioyo yetu. Atakapotembea kwenye mioyo yetu, basi kile atakachokutana nacho ndicho kitakachompa yeye kufanya. Unaweza kuwa unaomba kupewa kitu fulani, Ukapokea ujumbe wa kitu fulani. Unaomba Mungu akutumie ama Mungu akupe hiki, unapokea ujumbe wa kuambiwa tengeneza. Kwa sababu Mungu alipotafuta moyo wako aliuona uko vibaya, na wewe unaomba, unamuomba. Sasa anakutumia nabii wake akwambie kwamba hebu kaa vizuri kwanza, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Hata kuambia hicho kwamba kuna kitu, yeye ameambiwa tu kama hebu mwambie hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wewe bila kujua, kama ufahamu wako unafanya kazi, utaelewa. Ukiconnect pale utajua, basi kumbe mimi naomba hiki, mambo yangu hayako vizuri. Unatengeneza kwanza, ndipo Bwana aweze kupata mlango wa kutengenezea ama kufanyia. Nasema mawazo yangu yajulikane na wewe Mungu. Mawazo yangu yakijulikana na Mungu, ina maana moyo wangu umekaa sehemu yake. Yanajulikana na yeye kutokana na jinsi ambavyo ameyakusudia yawe. Zaburi 139 mstari wa 23. Mawazo yangu yajulikane na yeye. Yakijulikana na yeye, ina maana kwamba atatembea katika huo moyo uliobeba hayo na kutekeleza ama kufanya yale makusudio yake kwangu. Moyo ulio na mawazo mabaya ama moyo unaowaza vibaya, ni rahisi kwa miguu ya mtu huyo kukimbilia uovu. Mtu yoyote ambaye moyo wake una mawazo mabaya mabaya, kila siku, kila mara, kwa namna hii unakuta kama hivyo tulikuwa tunazungumza mawazo ya ngono, mawazo sio ya mwanamume, mawazo ya mwanamke, ni rahisi sana mtu huyo kuingia kwenye zinaa ya kiutendaji kabisa, kwa sababu moyo uwazavyo ndio hufanya, kama tulivyosema katika zile hatua za fikra, mpaka ubongo unakuja kupokea, mpaka mwili unakuja kuingia kwenye utendaji. Lakini kwanza ilianzia kwenye mawazo ya kwenye moyo. Hiyo Mithali 6:18 utaandika. Mithali 6:18. Pia mawazo ya moyo yakiweka mkazo wa bidii katika kuwaza juu ya kitu, mawazo ya moyo yakiweka mkazo kwa bidii katika kuwaza juu ya kitu au jambo, humuingiza ama humfanya mtu kuingia kwenye utendaji uliomaanisha. Humfanya mtu kuingia kwenye utendaji uliomaanisha. Huwezi kuingia kwenye utendaji wa kumaanisha kama jambo hilo haliko kwenye moyo wako. Na likiwa kwenye moyo wako utaliwazia kila wakati. Ukiliwazia kila wakati ni kwamba umelibeba. Itakuwa rahisi kwako kulitekeleza, kwa sababu mpaka umebeba jambo, uwezo wa kulifanya uko mikononi mwako. Umeshapewa namna ya kufanya. Andika Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5. Usimkabidhi Bwana kazi zako ulizofanya kwa fikra zako, kwa maana kwa kufikiri kazi za mwilini sasa, kwa kufikiri. Usimkabidhi Bwana kazi zako ulizofanya kwa fikra zako ulizopanga kwa akili zako, lakini moyo wako ukauweka mbali na Bwana. Ukiweka moyo wako mbali na Bwana, Bwana hata kuwepo katika hayo. Sio kwamba ni mabaya, labda tuseme ni biashara. Unafanya biashara ama umeajiriwa kwenye kazi. Usiombe Mungu alinde kazi yako wakati moyo wako umeshikwa na shetani. Ili Mungu aweze kutenda ama aweze kuwa na wewe katika eneo hilo la kazi, moyo wako mpe. Kwa sababu wewe moyo wako umebeba hiyo kazi. Ukimpa yeye huo moyo, ataibeba hiyo kazi.
Amen. Ataibeba hiyo. Sema Marko sura 7 mstari wa 21. Marko sura 7 mstari wa 21. Moyoni ndiko mahali hutoka mawazo mabaya ya usherati na bla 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 bla. Kwenye moyo ndio yanatoka mawazo hayo. Hata ndipo huenda kwenye akili sasa na kuingizwa kwenye kufikiriwa, fikra zinaingia kazini, hata mwili unaingia kwenye utendaji. Manake ni kuwa mwangalifu na yale yanayotawala moyo wangu, mawazo yanayotawala moyo wangu. Unapoona kwamba kuna mawazo ya aina fulani yaliyobeba uchafu yanatawala moyo wako, ni jukumu langu mimi kuhakikisha kwamba ninakabiliana na hilo, kwa sababu hilo ni bomu litakuja kulipuka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ni aibu inaandaliwa. Sasa ikiwa bado iko kwenye mawazo, nikabiliane naye. Hauwezi kuwaza mawazo machafu na ukaacha kuyashughulikia yasije kukuangusha ama yasije yakakuletea balaa. Ukiyashughulikia umeweza, yataondoka. Kwa hiyo moyo huwa unabeba sasa hayo, unatoa mawazo yale mabaya machafu yanatoka kwenye moyo. Hayaanzii kwenye fikra, yanaanzia kwenye moyo. Si ndio Yesu alisema kimtokacho mtu ndio najisi? Kwa hiyo kile kilichoko kwenye moyo ndio kinaweza kikatoa uharibifu, watu wakanishangaa. Nafikiri haya maandiko yanatosha kwenye masuala ya mawazo. Mengine nimeacha tu kwa sababu nataka nikave nafasi kwa muda huu. Ukiingia kwenye eneo la kunena, tumesema mawazo ambayo tumeona. Maneno sasa. Maneno, kila tamshi ambalo linalotamkwa lina agano inayozaliwa kupitia tamshi ama tamko. Kila tamko linalotokana na kunenwa, kutamkwa maneno, kuna agano linazaliwa katika ulimwengu wa roho. Kuna agano linazaliwa katika ulimwengu wa roho. Ndio kile ambacho Gloria alikuwa anasema watu wanaanza kuitana maneno fulani fulani, wanazalisha agano kabla ya agano. Mimi nilishanitokeaga hivyo kule zamani. Sasa siku hiyo tuko na mchungaji mmoja, anaanza kumuelezea na muelezea, anasema uniombee kuna hiki na hiki, akaenda akaomba Mungu akamwambia mbona ashajioza? Yeye mwenyewe ashajioza. Sasa mimi nimejioza, nimejiozaje? Maneno. Kwa hiyo nikajiingiza kwenye agano ambalo lilikuwa halimuhusu Mungu. Sasa ni wangapi ambao mlisemeana maneno haya? Wachana kwamba sasa zile tumesema habari ya kulala. Sasa hivi tunazungumza tuliitana majina fulani fulani wakati hajakuwa huyo ambaye nilimuita. Na wakati alikuwa hajakuwa yeye huyo. Hilo ni agano linamshikilia mtu. Kuna mwingine unaweza kukuta hata mpaka leo umeshindwa kuolewa kwa sababu kuna agano limekukamata kwa maneno ya mtu fulani mlizofanya nayo mambo, mkasemezana nayo mambo. Kwa lile agano bado linaishi, agano la matamshi, agano la maneno lina uhai ndani yake. Maagano yote ambayo Mungu alifanya hapa, alifanya kwa matamshi yake na akayaheshimu, na mpaka leo yamebeba uhai na hawezi kuyatangua. Kile ambacho alitoa zile amri 10 akampa Musa, mpaka leo yana uhai, hawezi kuyatangua. Ni matamshi yake yamejenga agano. Sasa wewe unaonaje sisi tunavyoweka maagano ya ajabu ajabu? Twasema sema, twasema sema, tuongea hiki, tuongea hiki. Hey, Mungu ukinifanyia hivi na hivi, niko kwenye maombi, nitafanya hii hivi hivi. Ukishapata ushasahau. Agano lile linakukamata. Kesho shetani amepata mlango. Huyu alisema hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe mbona bado unampendelea? Mbona hajatimiza? Mungu kwa sababu ni ya haki anasema haya, nenda ufanye utakachoweza, lakini roho yako usiguse. Anakuja kile kile ambacho ulimuomba Mungu akupe kinaanza kupigwa pigwa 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 pigwa. Wewe hujui kwamba ni agano ambalo ulijiingiza kwa maneno ya kinywa chako na kutimiza. Ndio inaitwa nadhiri sasa.
Nadhiri sio ile ya kuja mbele ya kanisa na kusema. Nadhiri unaweza ukaifanya ukiwa mwenyewe huko unasema. Nadhiri nini ambaye naweza nikamwambia Ana kwamba nitafanya hivi na hivi na hivi. Yaani hiyo mimi hiyo imenifundisha hata nikisema nitang'ang'ana, nasema hili ni deni langu lazima nililipe. Niondoe hiyo. Kwa sababu ni agano nimelizaa kwa kinywa changu. Sasa ilivyonifundisha hivyo nikasema sitaki tena kujiingiza kwenye mambo. Zamani nilikuwa napenda kufanya, alafu nashangaa shetani ni mjanja, anakuja anaweka cross kwenye kile ulichotegemea kwamba ndio kitakufanya utimize hiyo agano, anafunga pale. Alafu tena yeye unashindwa kutimiza agano, anaenda kukushtaki tena yeye kwamba umeshindwa kutimiza agano, kumbe yeye ndio kakuzuia. Kwa hiyo ndio hilo naambiwa kwamba usiwe mwepesi wa matamshi, maneno. Yaani nipatie hiyo, yaani nisaidie tu, yaani nina shida sasa hivi ukinipatia hivi, yaani baada ya mwezi mmoja nitakurudishia, miezi 6 inapita. Na hata urudi kwenda kusema. Miezi 6 inapita. Huna cha samahani, humwambii chochote. Nitakulipa, nitakulipa. Omba samahani. Mwambie nisamehe. Nilijua kwamba itakuwa hivyo, lakini nimekwama. Sasa mimi niko mbele yako, wewe ndio mwamuzi. Naomba unirehemu, unisaidie. Na naomba nisijitie tena kitanzi, ila nitakulipa. Sasa mwache yeye aamue. Akitaka kukupiga mwache akupige. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo ni vitanzi vingi ambavyo tumejikamata kwa maneno, na shetani amekamata mioyo ya watu kwake kwa sababu ya vinywa, maneno. Mungu anaheshimu sana hivi. Si tunafahamu Jefta yule alienda kupigana, alimwahidi Mungu akimwambia kwamba mimi naenda Mungu, lakini ukinirudisha salama, kitakachotokea mbele yangu kwanza ni halali yako. Anarudi mtoto wake ndio huyo mwanamwali anatokea mbele yake. Furaha yote ya kushinda vita ikaisha, lakini alitimiza agano lake, alimtoa mtoto wake. Hakusema kwamba kwa sababu ni mtoto wangu sasa Mungu, si unaona huyu ni binti yangu, si unajua tena ni mwanamwali, hakurudi huko. Anaelewa nguvu iliyoko katika matamshi, haifutiki hiyo, haifutiki. Ana akasema Mungu ukinipa mtoto nitamtoa. Alilazimika kumtoa. Ndio hiyo Samueli tunamuona. Sisi ni mangapi ambayo tumeshatoa vinywa vyetu mbele za Mungu, lakini hatufanyi, hatujafanya na hatujali. Hilo nalo Nehemia uliandike, tutaliomba leo. Bwana turehemu yale ambayo matamshi tumeyatamka kwa wenzetu, kwa yule, kwa yule, kwake yeye Mungu na nini, basi na aturehemu kama ataturehemu. Neema yake itoshe. Maneno huzaa agano. Sababu Mungu hufanya agano kwa mujibu wa maneno ya kinywa chake. Hafanyi agano kwa njia nyingine. Anafanya agano kwa mujibu wa maneno ya kinywa chake. Ukisoma Kutoka sura ile ya 34, andika 34 mstari ule wa 27. 34 mstari wa 27 anasema, Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Hayo gani aliyomwambia Musa? Alisema na Musa, ndio sasa anamwambia yaandike. Andika, siku ukiona mimi hiki na kile na kile sijakifanya, una haki ya kuniuliza. Ndio maana ahadi zake ambazo ameziandika hapa, zimeandikwa hapa, maneno yake, ndio maana tuna haki ya kuyasimamia kwenye maombi, kwa sababu hiyo ni ahadi na ni haki yetu, ni agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni agano. Kwa hiyo ukisimamia hapo una haki hiyo. Kwa hiyo maneno ya vinywa vyetu yanatupa kuweza kuzaa agano ama kwa namna fulani kuzaa laana baada ya agano kuzaliwa, endapo sitaweza kutimiza. Ndio maana Yoshua alipokuwa anawapeleka taifa la Israeli, walipofanya fujo zao, wakafika mahali kwenye Joshua 24 mstari wa 14.
Joshua 24 mstari wa 14. Walipoanza kuleta zile zao za kuleta kama walivyomletea Musa, huyu Joshua akawaambia, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, anawapa wachague wenyewe. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ya baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Wakasema sisi hapana, tutamtumikia Mungu wetu. Mstari wa 19 anasema, Joshua akawaambia, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu, kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni. Kwa sababu walikuwa na tabia ya kuja kurudi, leo tunatubu, hii ambayo tunasema kanisa tunafanya leo asubuhi, mara nimerudi hivi, mara nimeenda hivi, mara nimerudi hivi, moyo uko hivi, mara umerudi kule. Akasema nyinyi Mungu hawezi kuendana na nyinyi kwa sura hiyo mnaokwenda naye, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza, baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Joshua, la, waliendelea kukazana tu, lakini tutamtumikia Bwana. Sasa wao walikuwa hawamuelewi Joshua. Joshua alikuwa anawaambia kwamba toeni mioyo yenu. Nyinyi mnahamahama kila siku kwa sababu mioyo yenu haiko huku. Sasa itoeni hiyo mioyo yenu iweze kumwabudu yeye. Wao wanapiga kelele, tutamtumikia, tushasema tutamtumikia, tutamtumikia Mungu wetu, tutamtumikia Mungu wetu. Anasema okay, sawa. Sasa anasema lakini hao watu wakamwambia Joshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Ndio Joshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema sisi tu mashahidi. Akasema basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Joshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Joshua akafanya agano na wale watu siku ile. Alifanya agano kwa sababu gani? Matamshi yao, maneno ambayo walikiri kwa vinywa vyao. Maanake aliwaambia muwe mashahidi wa maneno yenu wenyewe, maneno ya vinywa vyenu yakasimame kama shahidi na kuwahukumu. Alipowaambia hivyo akaweka agano. Alipoweka agano, mstari wa 26 anasema Yoshua akayaandika sasa maneno hayo katika kitabu cha Torati. Ndio maana tunasoma leo. Akaandika kwenye kitabu cha Torati ya Mungu, kisha akatwaa jiwe akaisimika huko chini ya ile mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana. Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia. Basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Maneno ya kinywa. Maneno ya kinywa yanazalisha agano. Tumemwona Mungu akizalisha agano na Musa, na tunaona hapa Yoshua akiwaingiza taifa la Israeli kwenye agano kupitia maneno ya vinywa vyao. Na ile Zaburi pia 19 mstari wa 14 anasema maneno ya moyo wangu, kwamba maneno ya kinywa changu, maneno ya kinywa cha mtu yanakwenda kumsimamisha mbele ya kiti kikubwa cha enzi cha hukumu kwenda kutoa hesabu. Ndio maana tunasema kwamba leo Bwana aturehemu. Maneno tuliyosema na vinywa Wewe mvulana wewe, yamkini ulimwambia msichana utamuoa. Si ndio? Kama wewe unasema wengine walikuwa hata huwajui majina, labda ulikuwa huwaoni kabisa. Yamkini uliwaambia nitakuoa, ni wewe peke yako.